Lakini debe ndio itaamua. Debe itaamua nini? Na mimi nimeshatangaza, nishasema itakuwa mbaya ni mbaya. ODM hakuna mtu ametangaza, ni mimi peke yangu. Na mimi naomba nyinyi watu wa ODM hapa tena. Jameni, mimi nishakuwa kwa ofisi. Najua vile uendeshwa. Tusitupe mbao wale wanaongea kule juu zao na sisi tunakosa kuongea hapa. Nairobi tunataka kiti ya gavana. Hata nimesikia Sakaja anasema anataka kuja kwa ODM. Akuje, no, no, no. Wacha akuje ODM demokrasia. Wacha akuje tunyoe kwa nomination. Sisi tumesema wala shako huko kwa City Hall, tumesema tawe. Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Na hivi bunge wa president mko hapa. Jaribuni muendeshe watu wetu, tusitupe mbao. Nairobi tunafaa kuwa na kiti na viti. Kwa hivyo ndugu yangu wa DCP, usiwe na wasiwasi, takuwa najua Aladwa ni kiboko yake. Nitajua yeye vizuri mapema asubuhi. Wangapi wamejaa hapa? Kwa hivyo mimi nimesema kwa heshima ya Raila Amolo Odinga tubaki kwa William Samoei Ruto. Tulikubaki hapo kweli? Ya pili tena hapa hivi, hapa Embakasi West, nataka mkae chini mapema, leadership ya hapa mtupatie wale mnataka wasimame. Kama ni MP hakuna zoni, ODM tutaweka candidate hapa. Tunakubaliana hivyo? Hapa Embakasi West tutaweka nini? Zoni, hakuna zoni, tutaweka MP wa ODM, MCA tano wa ODM. Na mnajua mimi ndio mwenyekiti wa chama. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia mambo ya ODM tutapanga ipangike, tutapanga. Na mimi nasema kwa gavana hapo itakuwa mundu kumundu. Na mmeona juzi tu ndio mimi nimetoka na kwa gazeti juzi nimeshapewa point 7, 7 point. Bado mnajua nyinyi ni mtu wa kuvuruga. Mimi siku kama NGO, mimi si pastor. Hapa ni mundu kumundu. Wangapi tutamshota hapa? Viongozi wote wa ODM Embakasi West, hii kitu tumefanya hapa leo ni kitu kubwa. Mumeni invite na bado Jacaranda pia nitaenda, hizo zote tutaenda zote. Hizo ni pali petu. Na mimi nataka kusema, mmeongea mambo ya president, hiyo mimi ndo wapangia. Na mimi ni chama na chama. Na chama yetu lazima iheshimike. So kwa kija kwa mambo ya meza ya ODM na UDA, sisi hapa Nairobi tunataka kiti ya nini? Kiti ya nini? Kiti ya nani? Hapo juu Oburu na kama kiongozi wetu ni hao bageni wengine huko juu. Lakini Nairobi sisi tunaomba kiti gani? Gavana. Kwa iende kwa O, iende kwa O. Alafu mtu anasema ati oh, Aladwa sema nini? Mimi nasema mambo ODM tutaongea bila uoga. Hatutabembelezana kwa viti, tunapambana, tutashindana kwa viti. Hakuna kubembelezana, tutaomba kwa viti. Wangapi wasema tuombane viti? Tuombane viti. Wakichukua president na deputy wanatuachia kiti ya gavana kaunti gani? Kaunti gani? Kaunti gani? Kura ngapi? Kura ngapi? Wamama mko tayari? Wamama mko tayari? Vijana mko tayari? Ya mwisho nataka kushukuru sana hao vijana tumetembea nao tangu nianzie mambo. Vijana hapa wamekuwa vijana wasichana, nataka kuwashukuru pia wazee na wamama pia. Na wacha niwaambie wale wanafikiria na joke, wacha niwaambie 2027 itakuwa kivumbi. Mimi kwa meza sitasikia kitu kingine. Kama si gavana wakwende, kama si gavana na ODM lazima iweke viti. Mnakubali tuongee pamoja? Wangapi ODM hapa? Wote ODM. Kwa hivyo asanteni sana President kuja hapa na yule youth leader. Hao watu wawili waliletea shida sana last month. Na pigeni watu wawili makofi. Mimi nilitavini nikaongea na huyu na akaachilia huyu. Na hiyo ndio nilifurahi kama ODM. Na hiyo ndio ndugu tunataka. Pigeni viongozi makofi. Na wote tunaheshimu ndio president hapa tena, huyu ni youth leader wa ODM. Tunawapenda wote.
Mungu awabariki sana. Mkae na hiyo moyo. Mungu ameniita hapa na mimi nimewachia bunge, nimesema siwezi kuja bila mkono mtupu. Lazima pia ni promote bunge, si ndio? Kwa hivyo fungua simu yako. Kwa simu yake nimesema hiyo ni ya bunge. Sio mtu asingoje hapa ati ni yenyu, hiyo ni ya bunge ya tena. Na wanajuana, mnasikia? Angalia simu yako, nimekuwekea 100,000.
Vijana power! Vijana power! Sisi kama chama cha ODM na under broad-based government, gavana wetu ni George Soka.
Kwa hivyo ameconfirm, si ndio? Chairman pia asante. Tutatembea pamoja. Hapa itakuwa kivumbi na vumbi. Itakuwa nini? Kivumbi na vumbi. Hata nikafunga pale, tufungue sasa bunge ya tena. Mungu awabariki.
Wamama, alada si ni fire, ni fire.
Tunasema Kenya nchi ya inawezekana. Inawezekana. Nchi inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Upside down, upside down.
Nchi ambayo nilisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha, upendo na ustawi, na inawezekana.
Upside down, upside down.
Tunasema Kenya nchi ya inawezekana. Na inawezekana. Nchi inawezekana.
Ngoja ngoja. Oya, oya. Toka oya, bwana Friday.
To gidonj wadhi.
Uwe nade?
Donj diri kanyo wadhi, donj wadhi.
Eh? Bwana sasa. Yeah.
Asante. Asante DJ. Haya, wengine wasonge nyuma hata na mwavuli. Kwa sawa watu hapo. Wacha nione watu wa tutam hapa. Asante sana. Nataka kushukuru president hapa kwa kunialika. Sitakuwa na mambo mengi. Leo tumekuja kufungua bunge ya tena. Lakini nimeona pia viongozi wa wale wengine wako hapa wote, na washukuru pia na sema asante. Ni mara ya kwanza kuja Embakasi West kwa mkutano, na nimefurahi sana youth leaders wawili wamesikizana. Kulikuwa na problem hapo awali, lakini nimefurahi wote wawili wanafanya kazi pamoja. Sisi ni watu wa ODM na hii ni bunge ya Jacaranda. Hao wana ya tena, sorry, na wana mambo yao wanaongea. Na nimefurahi sana kwa sababu hizi bunge nazionaga sana kama Jacaranda, kama hii, kama pale Jeevanjee, naona vile wanapanga mambo yao. Lakini saa hii sisi tulikuwa na kiongozi wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, na alipotuacha mambo imekuwa hewala, wengine wamekimbia huku, wengine wanasema huku, wengine wanaenda huku. Lakini sisi tumesema baba alituacha KICC kwa akatuacha kwa mkono ya William Samoei Ruto, na hapo ndio tukasema sisi kama wafuasi kamili wa ODM tutafuata mahali baba alituacha. Nimefurahi mwenzangu wa DCP ameongea hapa akasema, oh, ulikuwa meya, hakuna kama mtu anaachia mtu kitu. Huyo Gakuya atakutana kwa debe. Apite. Na mimi si wale tena wewe. Mimi si wale ati mtu akuregea, wale wananijua. Mimi ni top shota. Top shota. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia huyo MCA tujue DCP, ende waambie Gakuya ile wembe nilimnyoa nao City Hall ndio nitamnyoa nao tena. Ukisikia City Hall ilikuwa kati yangu na Gakuya, na mimi nilipata 57, Gakuya kapata 39. Kwa hivyo hiyo wembe ndio naenda kumnyoa. Na mimi nataka kusema hivi, kama watu wa ODM, sisi tuko nyuma ya Daktari Oburu Odinga, na hapo ndio party leader wetu, na mtu asikuja kutugawa kwa msingi za kabila. Sisi ni watu wa Nairobi, sisi ni Waluo wa Nairobi, Wajaluo wa Nairobi, Wakamba wa Nairobi, Wakale wa Nairobi, Waluo wa Nairobi, kila mtu Wakisii wa Nairobi. Kwa hivyo sisi hatuna ukabila. Na mimi nataka kusema hivi, pale juu sisi watu wa ODM Nairobi tuna support Ruto. Mama Kindiki, Deputy President, hatuna problem. Sisi Nairobi hapa tunasema kiti ya gavana wawachane nayo. Hiyo lazima iende kwa ODM, kwa chama ODM. Na sisi tumesema mimi na Babu hakuna uadui. Babu ni ndugu yangu, mimi ni ndugu yake, lakini debe ndio itaamua. Debe inafanya nini? Na mimi nimeshatangaza, nishasema itakuwa mbaya ni mbaya. ODM hakuna mtu ametangaza, ni mimi peke yangu. Na mimi naomba nyinyi watu wa ODM hapa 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 tena, jameni, mimi nishakuwa kwa ofisi, najua vile uendeshwa. Tusitupe mbao wale wanaongea kule juu zao, na sisi tunakosa kuongea hapa. Nairobi tunataka kiti ya Gavana. Hata nimesikia Sakaja anasema anataka kuja kwa ODM. Akuje? No, no, no. Wacha akuje ODM demokrasia. Wacha akuje tujue kwa nomination. Sisi tumesema wala shaka huko kwa City Hall, tumesema tawe. Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Na hivi bunge wa president mko hapa. Jaribuni muendeshe watu wetu, tusitupe mbao. Nairobi tunafaa kuwa na kiti na viti. Kwa hivyo ndugu yangu wa DCP, usiwe na wasiwasi, Kakuya najua Aladwa ni kiboko yake. Nitajua yeye vizuri mapema asubuhi. Wangapi tuta hapa? Kwa hivyo mimi nimesema kwa heshima ya Raila Amolo Odinga tubaki kwa William Samoei Ruto. Tulikubaki hapo kweli? Ya pili tena hapa hivi, hapa Embakasi West, nataka mkae chini mapema, leadership ya hapa mtupatie wale mnataka wasimame. Kama ni MP hakuna zoning, ODM tutaweka candidate hapa. Tunakubaliana hivyo? Hapa Embakasi West tutaweka nini? Zoning, hakuna zoning. Tutaweka MP wa ODM, MCA tano wa ODM. Na mnajua mimi ndio mwenyekiti wa chama. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia mambo ya ODM tutapanga ipangike, tutapanga. Na mimi nasema kwa gavana hapo itakuwa mundu kumundu. Na mnaona juzi tu ndio mimi nimetoka na kwa gazeti juzi nimeshapewa point 7, 7 point. Kwa hivyo mnajua nyinyi ni mtu wa kuvuruga. Mimi siku hizi kama NGO, mimi si pastor. Hapa ni mundu kumundu. Wangapi tutamshota hapa? Viongozi wote wa ODM Embakasi West, hii kitu tumefanya hapa leo ni kitu kubwa. Mumeni invite na bado Jacaranda pia nitaenda, hizo zote tutaenda zote. Hizo ni pali petu. Na mimi nataka kusema mmeongea mambo ya president, hiyo mimi ndo wapangia. Na mimi ni chama na chama. Na chama yetu lazima iheshimike. So kwa kija kwa mambo ya meza ya ODM na UDA, sisi hapa Nairobi tunataka kiti ya nini? Kiti ya nini? Kiti ya nani? Hapo juu Oburu na kama kiongozi wetu ni hapa bageni wengine huko juu. Lakini Nairobi sisi tunaomba kiti gani? Gavana. Kwa iende kwa O, iende kwa O. Alafu mtu anasema ati o, Aladwa sema nini? Mimi nasema mambo ODM tutaongea bila uoga. Hatutabembelezana kwa viti, tunapembelezana kwa viti. Hakuna kubembelezana, tutaomba kwa viti. Wangapi wasema tuombane viti?
Tuombane viti.
Tuombane viti. Wakichukua president na deputy wanatuachia kiti ya gavana kaunti gani? Kaunti gani? Kaunti gani? Kura ngapi? Kura ngapi? Wamama mko tayari? Wamama mko tayari? Vijana mko tayari? Ya mwisho nataka kushukuru sana hao vijana tumetembea nao tangu nianzie mambo. Vijana hapa wamekuwa vijana wasichana, nataka kuwashukuru pia wazee na wamama pia. Na wacha niwaambie wale wanafikiria na joke, wacha niwaambie 2027 itakuwa kivumbi. Mimi kwa meza sitasikia kitu kingine. Kama si gavana wakwende, kama si gavana na ODM lazima iweke viti. Mnakubali tuongee pamoja? Wangapi ODM hapa? Wote ODM. Kwa hivyo asanteni sana President kuja hapa na ule youth leader. Hao watu wawili waliletea shida sana last month. Na pigeni watu wawili makofi. Mimi ndio nilitervene nikaongea na huyu na akaachilia huyu. Na hiyo ndio nilifurahi kama ODM. Na hiyo ndio ndugu tunataka. Pigeni viongozi makofi. Na wote waheshimu, huyu ndio president hapa tena, huyu ni leader wa ODM. Tunawapenda wote. Mungu awabariki sana. Mkae na hiyo moyo. Mimi nimeniita hapa na mimi nimeachia bunge, nimesema siwezi kuja bila mkono mtupu. Lazima pia ni promote bunge, si ndio? Kwa hivyo fungua simu yako. Kwa simu yake nimesema hiyo ni ya bunge. Sasa mtasingoja hapa ati ni yenyu, hiyo ni ya bunge ya tena. Na wanajuana, mnasikia? Angalia simu yako nimekuwekea 100,000.
Sisi kama Gavana wetu ni George
Kwa hivyo ameconfirm, si ndio? Chairman pia asante.
William Ruto ni aladwa.
Tutatembea pamoja hapa, itakuwa kivumbi na vumbi. Itakuwa nini? Kivumbi na vumbi. Sasa tutafunga pale, tufungue sasa bunge ya tena. Mungu awabariki.
Kabisa. Wamama, alada si ni fire, ni fire.
Tunasema Kenya mpya inawezekana. Na inawezekana. Kila nchi inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Upside down, upside down.
Tunasema Kenya mpya inawezekana. Na inawezekana. Kila inawezekana.
Ngoja. Oya, toka, oya, bwana Friday.
Tokidonjo wadhi.
Uwe nade?
Donj diri kanyo wadhi, donj wadhi.
Eh? Bwana sasa, yeah.